Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na 146 inaeleza uwepo wa serikali za mitaa pamoja na madhumuni yake. Aidha, uwepo wa serikali za mitaa ni ishara ya kupeleka madaraka kwa wananchi. Sheria za serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287 na serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288 zinaelekeza kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi zikilenga kuzifanya serikali za mitaa nchini ziongozwe kidemokrasia. Katika kutekeleza majukumu ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, yapo masuala mbalimbali yanayopaswa kufanyika, na hapa mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe, ambaye anatambulika kama msimamizi wa uchaguzi, anajitokeza kuzungumza na wanahabari kupitia kundi la madiwani.
Tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika. Tunaomba waandishi wa habari mtusaidie sana kupaza sauti kwa wananchi waweze kufahamu. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 itakuwa ni siku ya wananchi kwenda kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Ndugu wananchi, aidha ni wajibu wetu kuwakumbusha wananchi ni mwananchi gani mwenye haki ya kwenda kujiandikisha. Ana haki yule mwananchi ambaye atakuwa na sifa hizi nne. Sifa ya kwanza, lazima awe raia wa Tanzania. Sifa ya pili, lazima awe na akili timamu. Sifa ya tatu ni lazima awe na umri kuanzia miaka 18. Na sifa ya nne ni lazima awe mkazi wa mtaa husika.
Nikataka kufahamu kutoka kwa mkurugenzi Mwajuma Nasombe ni namna gani watabaini endapo watu wanaoandikishwa watakuwa hawana changamoto ya akili.
Zoezi hili tutalifanya kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo husika. Kwa tunaamini viongozi wa maeneo husika tunafahamiana vizuri, na wao ndio ambao watakuwa msaada mkubwa kwenye kutekeleza zoezi hili. Lakini kwa upande wa wagombea, wagombea hawa kumbuka, wataletwa na vyama vyao. Kwa tunaamini kila chama kitaleta mgombea ambaye amekizi kigezo. Lakini once ukibaini kwamba mgombea hajakizi kigezo na mgombea huyu atakuwa ameletwa na chama, basi sheria na taratibu zitachukua mkondo wake.
Msimamizi wa uchaguzi Mwajuma Nasombe anasema uongozi wa viongozi waliopo madarakani sasa kwa nafasi ya wenyekiti wa mitaa utakoma ifikapo Oktoba 25 mwaka huu.
Viongozi wote waliopo madarakani watakuwa wana wajibu wa kurudisha nyaraka na dokumenti zote ambazo walikabidhiwa, kwa sababu uongozi wao utakuwa umefika mwisho. Ndugu wananchi, tarehe 1 mpaka tarehe 7 itakuwa ni zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea. Na hapa lazima ndugu wananchi na waandishi wa habari tusaidiane kuwaelimisha Watanzania wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupata fursa ya kugombea pale ambapo watakuwa wamekizi vigezo, lakini pale ambapo vyama vyao vitakuwa vimewapa nafasi.
Priscus Tarimo ni mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Hapa amekumbushia nani hasa anastahili kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, huku diwani wa kata ya Bomambuzi Juma Raibu akitoa wito kwa wananchi kujitokeza katika mchakato wa uchaguzi.
Niweke tu msisitizo wanaojiandikisha au wanao wenye sifa za kupiga kura ni wale wenye miaka 18, lakini katika uandikishaji ni pamoja na wale ambao tarehe ya uchaguzi tarehe 27 mwezi wa 11 watakuwa wametimiza miaka 18. Wakati wa uandikishaji wapo ambao watakuwa hawajatimiza huo umri, lakini siku ya kupiga kura umri wao utakuwa umefikisha miaka 18, nao wanastahili kuandikishwa. Lakini kwa wagombea wametoa sifa za wagombea. Wagombea wawe na umri wa miaka 21.
Kwa hiyo mimi kama diwani kwanza niendelee kutoa rai kwa wananchi wenzangu wote wa Manispaa ya Moshi na kata Bomambuzi kwamba waendelee kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, lakini pia kujua mipaka yao ya kiuchaguzi. Wako baadhi ya watu mpaka sasa hivi hawajajua mipaka yao ya kiuchaguzi. Kwa hiyo mimi kama Juma Raibu naendelea kuungana na serikali na viongozi wa tume ya uchaguzi kwamba wananchi wote waendelee kujitokeza kwa wingi kujiandikisha.
Mitaa 60 iliyopo katika kata 21 za manispaa ya Moshi ndio imetajwa kuhusishwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapo Novemba 27 mwaka huu. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.